Hello, mambo vipi mwana SawaSawa Digital? Niko na story ambayo imekuwa inaenda viral kinoma noma katikati ya siku hii ya leo. Moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakiongelewa hawakauki kwenye midomo ya watu, kwenye midomo ya mashabiki bana ni DOGO Paten, mara baada ya interview yake kuweza kufanya na radio ya Mjini FM kutokea hapa hapa Dar es Salaam. Kutokana na the way ambavyo watu wengi wameona kama ni utovu wa nidhamu ambao umeweza kutokea. Kuna baadhi ya wasanii wengi sana wameweza kuongea. Tumeona kuna Dayo ameweza kuongea, lakini pia tumeona kuna Ray C amefunguka, Msami, bila kumsahau pia BABALEVO. Sasa BABALEVO ameweza kuzungumza kwa upande wake, lakini yeye ameweza kwenda kwa ukubwa zaidi. Kwenye Instagram post yake alikuwa amepost ujumbe mmoja ambao ulikuwa unasema hivi: watangazaji walipaniki, hii ishawahi kutokea The Switch vs Chege, ambapo tunajua The Switch anafanya Lil Ommy pamoja na Amigel, Diva vs Bushoke imetokea juzi kati tu na kadhalika. Japokuwa Dogo pia hana shukurani, nimemsikia anasema Zuchu hajasaidia wimbo wake kuwa mkubwa. Sasa kwenye engo hii ya Zuchu kuweza kufanya wimbo wake kuwa mkubwa, DOGO Paten mara nyingi ukiweza kumsikiliza kwenye interview zake amekuwa ni mtu ambaye amenyoka sana. Yaani the way ambavyo utakavyomuuliza ndivyo atakavyokujibu. Kama kitu kina ni cha short atakujibu short vile vile. So BABALEVO pia imeweza kuchukizwa na interview hili kwa kuweza kuona kama watangazaji ambao wameweza kufanya na interview walikuwa kama wamepanic. Lakini kwa upande wa Zuchu sasa inaonekana kwamba DOGO Paten pia alishawahi kuweza kufanya interview, na mara baada ya kuweza kufanya interview akaambiwa kwamba bwana DOGO Paten, nyimbo yako imekuwa kubwa sana kwa sababu Zuchu amehusika ndani. Lakini DOGO Paten aliweza kukataa kwa kusema kwamba nyimbo imekuwa kubwa zaidi kwa sababu ya Mungu ndiye ambaye anaweza kufanya kila kitu kiweze kwenda sawa. So baadhi ya watu wengi wameweza kuchukua hizo ni kama naweza kusema kila mmoja anakuwa anafikiria kwa namna tofauti. Watu wameweza kufikiria kwamba ya kweli ni Mungu na Zuchu, kwamba mkubwa nani? Mkubwa ni Mungu, kweli anaweza kusaidia vitu hivyo kwenda viral, ngoma yako kwenda kubwa zaidi. Lakini macho lakini pia na wasikio ya watu wengi walitaka kusikia kwamba Paten aweze kukiri kusema kwamba Zuchu ndiye ameweza kusababisha nyimbo hiyo kuwa kubwa. Kwa upande mwingine ndio akaweza kufanya hivyo kwa sababu ni moja kati ya wasanii wakubwa sana ambao wanasikika sio Tanzania tu mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa BABALEVO pia hakuishia hapo, aliweza kuposti huo ujumbe, alisindikiza na caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi: DOGO alikuwa SawaMSANII ANA HAKI YA KUKATAA Baadhi Ya Maswali. Watangazaji wanapaswa kutumia maswali ya mitego ili kufanya Dogo aongelee shule bila kujijua. Lakini Pia Nilishuhudia MEDIA Kubwa Marekani Ikimuuliza Lukuga, Lukuga nikimaanisha Diamond Platnumz kwa wale ambao walikuwa hawamjui, kama kuna swali hataki kuulizwa kabla ya interview ili aulizwe hewani au kama yupo tayari aulizwe chochote. So wangekaa na Dogo before kuandaa interview nzuri. Aliendelea kwa kusema kwamba mwisho ni kwamba huyu Dogo nimemsikia interview kadhaa akionyesha kutokubali kwamba Zuchu kuweka sauti kwenye wimbo wake ndio kumemkuza zaidi ya kuona wimbo wake kuwa na nguvu na kuweza kubadilisha maisha yake ghafla. Anapaswa kuwa na heshima na adabu plus shukrani. Zuchu amefanya ule wimbo kwa mapenzi makubwa sana na kuweza kujitoa mno kwenye promotion. Dogo alipaswa kuweza kumshukuru sana ili ikiwezekana apate ngoma nyingine na Zuu. Natamani Dogo angejua bei ya kumshirikisha Zuchu kwenye wimbo, ndio angejua kwamba ameokota dodo kwenye mpera. So hapa BABALEVO ameweza kuzungumza vitu viwili tofauti. Cha kwanza ameweza kuchukizwa na ile interview ambayo imekwisha kufanya, waandishi kuweza kupaniki, kuweza kujawa na hasira na kuweza kutokea kwa kile ambacho kiliendelea kutokea, kwamba mpaka ilifika mtangazaji akasema kwamba si una nyimbo ya Paten hapo, hebu piga nyimbo, interview imeweza kuishia hapa. Lakini kwa upande mwingine ameweza kulaumu kutokana na Paten mara nyingi akiweza kusifia kwamba yeye nyimbo yake imeweza kusaidiwa na Mwenyezi Mungu, lakini hakuweza kumpatia mashavu sana Zuchu, ingalia kuwa alishawahi kuongea kwamba Zuchu amekuwa ni mtu ambaye ameweza kufanikisha jambo lake kwenda safi na salama kabisa. Hayo ni maoni ya BABALEVO. Sasa wewe kama mtazamaji wa SawaSawa Digital, wewe kama shabiki wa Zuchu, wewe kama shabiki wa DOGO Paten, una kipi cha kuweza kuzungumza kwenye interview amekwisha kuifanya au katika swala zima la ngoma yake kuweza kwenda viral kabisa? Drop comment yako hapo, utakuwa umefanya poa zaidi. Take love for this. Ciao.